Fresh Tuesday kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni, kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Story kubwa sasa hivi hapa Bongo Tanzania ni juu ya mzazi mwenzake na Diamond Platnumz Tanasha Donna kuwa hapa, umeona, na hakuja peke yake, by the way amekuja na mtoto wake Naseeb Junior ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Ni kopi kabisa ya Diamond Platnumz, yani wamefanana hasa. Na jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz kwenye Insta story aliposti a video clip mtoto wake akichezea kinanda kile. So far wanasema kwamba bana, vya kurithi vinakuaga vinazidi zaidi, so pengine tukaona mtoto naye ameingia kwenye muziki, ushansoma, japokuwa baba au mama labda hawataki kabisa mtoto wao awe mwanamuziki, lakini huenda maji yakafuata mkondo, kwa sababu mama pamoja na baba wote ni waimbaji. Tumeshaona Tanasha ameshatoa kazi zake kadhaa hapa na zimefanya vizuri, ikiwemo collab pia ambayo alifanya na mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Lakini pia Tanasha kuwa hapa Bongo inahusishwa kwamba penzi lake na mzazi mwenzake Diamond Platnumz huenda likawa limerudi kwa asilimia 99, na hiyo juu skati pale Elements tuliona mambo yalivyotokea, umeona mambo ya kucheza hapa na pale, mahaba full mahaba, mambo kama haya hapa, mahabuba, yani so mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini nikukumbushe tu kwamba muda mchache, yani miezi kadhaa iliyopita, Zari pia alikuwa hapa Bongo na mtandao wa Instagram na mitandao mingine ilitikisika haswa juu ya Zari kuwa hapa Bongo Tanzania. By the way, aliwaleta watoto wake, umeona, kwa maana ya Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, na waliweza kutikisa kwa kiasi kikubwa sana. Ushansoma. So far mambo yamezidi kuwa mengi na kila mmoja amekuwa anazungumza la kwake kwamba Zari bana alikuwa hapa Bongo, lakini Diamond hatukuona kushoboka naye sana hivyo kama vile ambavyo tunaona kwa Tanasha. Lakini pia kuna wengine wanasema Diamond na Tanasha wanaendana bwana, hata wakiwa mke na mume hawa ni sawa, lakini kwa Zari hapana, hawaendani. Lakini pia tunakutana na story nyingi za chini chini kwamba Diamond kipindi Zari yuko hapa Bongo Tanzania hawakulala kitanda kimoja au chumba kimoja. Tunafahamu kwamba Zari alifikia kwa Diamond Platnumz kule Mbezi, wengine wakasema oh, amna, yule amefikisha tu pale watoto, lakini yeye anapumzika zake hotelini. Ushansoma soma, mambo yakazidi kuwa mengi, umeona. Lakini story za chini chini tunaambiwa kwamba Zari bwana hakuwa analala na Diamond, mbona Diamond alikuwa analala mwenyewe tu, umeona. Kwa hiyo hakuna uwezekano wote kwamba penzi la Zari na Diamond lipo, hamna, yani halipo, yani wale wamebaki tu kuwa wazazi, I mean wanaita parenting, ushansoma hivyo. Sasa kwa kukuthibitishia hilo nikukumbushe tu nyuma, kuna kipindi Zari alikuwa anaingia live Instagram, umeona anazungumza mawili matatu, na hiyo ni baada ya watu kumwataki juu ya mwili wake. Yani kipindi Zari amekuja hapa, wengi walisema amenenepa sana bana, hawaendani na Diamond. Ushansoma. Zari akawa anaingia live Instagram mpaka saa 8. Umeona tulikuwa tunamuona na yule stylish wanamuita Noeli, ushansoma, mpaka saa 8. So watu wakawa wanajiuliza saa 8 hii Zari yuko Insta live anafanya nini na Diamond amelala kule, afu yuko na Noeli pale, inakuwaje? Amna bana, hawa hawawezi kuwa wanalala sehemu moja, hawa wanalala tofauti. Umeona? So kuna wengine wanasema kwamba Zari anamvimbia Diamond, kwa hiyo ni ngumu sana yani kwa penzi lao kuwa pamoja, yani ni kama wanavimbiana hivi, ushansoma vitu kama hivyo. Sasa turejee kwenye story yetu kubwa bana. Tunafahamu kwamba Tanasha yuko hapa Bongo na mambo yanazidi kushamiri na inahisiwa kwamba penzi la Diamond pamoja na Tanasha limerudi kwa asilimia 99. So kumekuwa kuna maoni tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii. So mimi nimeyakusanya, umeona, nimeyachambua na nikapata maoni yenye nguvu ya mwamba mmoja, nikasema sio kesi, niachukue nikusogezee hapa mwanangu wa faida, then tuweze kufanya uchanganuzi vizuri. Je, haya maoni ya huyu mshikaji yana ukweli kiasi gani na wewe unayapa asilimia ngapi? Huyu mshikaji anaitwa Mtumwema Mkuranga, umeona, ambaye alitoa maoni yake ambayo alikuwa akisomeka: huyu binti Tanasha kama Diamond Platnumz asipomuoa bora amuoe Wema Sepetu.
Hana kupaniki huyu binti na hana majibizano. Angalia Zari the Boss Lady anavyofoka na kupaniki mitandaoni, kuchamba. Nani anataka mwanamke wa hivyo? Wakikomenti vibaya anapaniki. Tanasha hata atukanwe vipi hajibu. Hamisa Mobetto ni mzuri, lakini pia anapaniki kujibizana mitandaoni na wakwe na kutumia akina Mange na Mwijaku kukashifu familia ya ukweni. Angetulia kama Tanasha ndo mwanamke angeolewa. Pia akiona Diamond yuko na mwanamke mwingine anapaniki, anaanza kuonyesha kuwa yuko sehemu za starehe, yani anapenda mashindano. Mwanaume harudishwi hivyo. Mwanaume hatishiwi kuwa uko na mwanaume mwingine hata kama huna. Endapo kweli unampenda mfiche, hata kama unaye jifanye huna. Huyu Mkenya kawashinda hapo. Kaonyesha kuwa ana msimamo na mapenzi yake hadi Mama Dangote mwenyewe atakuwa kamuelewa, na isitoshe kazaa kopi ya Diamond Platnumz. So far ni maoni kutoka kwa shabiki huyu ambaye nikaona sio kesi. Haya maoni ya huyu mshikaji kama vile ana nguvu kiasi fulani hivi, nikayachukua na kukusogezea hapo mwanangu wa faida, then tuweze kuyachambua, tuyaangalie kwa umakini kwamba haya yako sawa sawa au na yenyewe na matatizo kidogo kidogo hapo. Ushansoma. Lakini pia nikukumbushe kwamba Diamond Platnumz amezaa pia na Hamisa Mobetto na walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya siri kwa muda mrefu, na kipindi hicho inadaiwa kwamba Diamond alikuwa na Zari pia. Ushansoma. So kipindi Diamond alikuwa na Zari, lakini pia alikuwa na mahusiano ya siri na Hamisa Mobetto, na wakabahatika kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa D Dylan. Na mambo yakawa mengi, mambo ya kushikana uchawi mara wapi, kwa sababu kuna voice note zilisambaa kwamba Hamisa, umeona, zilisemekanika kwamba Hamisa ameenda kwa mganga kwa ajili ya kumroga Diamond pamoja na familia yake kiujumla. So far imekuwa ni story kubwa sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, watu wakaanza kumwataki Hamisa na kumuona kwamba ni mwanamke ambaye ana matatizo kidogo na hafai kuwa na Diamond. So mambo yalikuwa ni mengi sana, na ukizingatia mambo ya mitandao haya yana stress kinoma. Lakini pia Diamond alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu, mahusiano ya muda mrefu sana, na kwa asilimia kubwa yalichangia kumfikisha Diamond hapo ambapo alipo. By the way, kipindi kile Wema alikuwa ni star bwana, umeona, kabla Diamond, umeona, kabla mastaa wengine, Wema alikuwa ni star. Yani ukidate na Wema, yani nyota yako lazima ing'ae hivi. So far walikuwa na relate kwamba Diamond anatembelea nyota ya Wema, vitu kama hivi hapo, lakini hawakubahatika wenyewe kupata mtoto. Baadaye Diamond ndo baada ya kutemana na Wema akawa kwenye mahusiano na Zari, na wakabahatika kupata watoto wawili wa kike na wa kiume, kwa maana ya Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. So far nimekusogezea maoni haya hapa ya mwamba huyo hapa, umeona, tuweze kuyachanganua vizuri, na wewe ambaye unatazama na kusikiliza hapa utoe maoni yako pia. Nimekusogezea hii kupitia SamMisago TV, ni dropishie hapo then nitapita nayo pia. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.